Tawala wa mkoa wa Ruvuma, lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Wategi Traders, nitambue pia uwepo wa mke wangu, lakini nitambue uwepo wa meneja wa ASA, kamati ya usalama wa wawakilishi, afisa biashara, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niungane na waliosimama kabla yangu kumshukuru Mungu kwa neema hii ya uhai na afya ambayo imetuwezesha kupata fursa ya kukutana asubuhi ya leo kwa ajili ya kupeana taarifa kuhusiana na tamasha ambalo tumekusudia kulifanya kuanzia tarehe 22 na tarehe 23 linalojulikana kama RUVUMA TOYOTA Festival 2024. Baada ya kumshukuru Mungu, ni washukuru waandishi wa habari kwa mwitikio wenu mkubwa. Kama tulivyotambulishwa, kuna vyombo mbalimbali vipo na nimeambiwa pia tunaenda live kwenye Jogoo FM. Nawashukuru sana kwa mwitikio huo. Lakini tatu, nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya kwa taifa letu. Lakini sisi Ruvuma pia ni wanufaika wakubwa wa kazi zake, na kubwa ni kuifungua nchi kiuchumi, kiutamaduni, kiutalii, kisiasa na mambo mengine mengi, na kupitia hayo na sisi tunaendelea kutembelea nyota yake. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, madhumuni ya kikao hiki ni kuja kuwataarifu uwepo wa tukio hili kubwa na muhimu kwenye mkoa wetu la Toyota Festival 2024 kwa maana ya mkoa tumeliandaa kwa ajili ya madhumuni kama manne hivi, na la kwanza ni kuhamasisha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi huo. Lakini la pili ni kuendeleza jitihada za kuufungua mkoa wetu wa Ruvuma katika sekta za utalii na katika sekta ya uwekezaji. Na la tatu ni kuleta burudani kwa wanaruvuma na mikoa jirani ambao wataweza kupata fursa ya kushiriki kwenye tamasha hili. Kama mkurugenzi alivyosema, tutalizindua tarehe 22 kwa kutembelea vivutio vya utalii ndani ya mkoa wetu vilivyopo maeneo ya jirani, tukianza na mlima Matogoro, lakini baadaye tutaenda kwenye jengo la historia la mashujaa wa vita ya Majimaji, na baada ya hapo sasa tutaelekea Nyasa kwa ajili ya kwenda kuhitimisha tamasha letu la Toyota Festival 2024 kwa mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa nini tunaenda mpaka Nyasa? Yako mambo mengi serikali imefanya. Kubwa katika hilo ni ujenzi wa bandari kubwa ambayo itakuwa ni kiunganishi baina ya bandari yetu ya Mbamba Bay na bandari ya Mtwara. Lakini pia kuna barabara ya kilomita zaidi ya 66 imejengwa kutokea Mbinga kuelekea kule ambayo itapita kwenye milima ya Livingstone. Ile nayo ni sehemu nzuri ya utalii ndani ya mkoa wetu. Lakini pia kuna mlima ambao ni chanzo cha maji ya mto Ruvuma, mlima Matogoro, ambao kwetu sisi tunaona ni kivutio kizuri, lakini pia ni sehemu nzuri ya utalii ambapo tunadhani tuutangaze kwa namna hiyo. Lakini pia kwenye historia ya mashujaa wetu wa vita vya Majimaji, nayo ni sehemu ya utalii na kuna kumbukumbu nzuri. Mheshimiwa Rais wakati amekuja ndani ya mkoa wetu amefika kutembelea eneo lile, lakini pia Rais wa Ujerumani naye alifika kutembelea eneo lile. Kwa hiyo tunaona hivi ni sehemu ya vivutio ambavyo ni lazima katika kuelekea kwenye tamasha hilo tuvipitie. Lakini tukiwa kule Mbinga kwa maana ya Mbamba Bay, kutafanyika michezo mbalimbali, ikiwepo michezo ya kuogelea kwenye ziwa Nyasa, lakini itakuwepo michezo ya kuvuta kamba, Kuwepo michezo ya mziki na burudani nyingine ikiwepo nyama choma, lakini na vyakula vya asili na ngoma za utamaduni. Kwa hiyo hili tamasha kwa maana ya Toyota Ruvuma Festival 2024 ni tamasha kubwa ndani ya mkoa wetu. Nimeona tusilifanye kimya kimya, niviite vyombo vya habari nivieleze. Lakini pia nitumie fursa hii kueleza mambo mengi yaliyofanywa na serikali yetu, tukianzia na sekta ya miundombinu. Nyote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amewekeza hela nyingi ndani ya mkoa wetu kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa ndege ambao sasa utakuwa ni kiunganishi baina ya mkoa na mikoa mingine, lakini na nje ya mataifa mengine. Lakini kuna barabara hii ambayo inaanzia Mbamba Bay kama nilivyosema, inaelekea all the way mpaka inaenda kutokea Mtwara, ambayo inafahamika kama Mtwara Corridor. Barabara hii ni ya lami, ni ya kisasa, ambayo ukichukua mzigo kwenye bandari ya Mtwara unaweza kuufikisha moja kwa moja mpaka kwenye bandari ya Mbamba Bay, na hivyo mzigo ukaweza kwenda aidha Malawi au Mozambiki. Kazi nyingine zilizofanyika na zinazoenda kufanyika ni kuiunganisha mkoa wetu wa Ruvuma na nchi ya Msumbiji kwa barabara ambayo itaanzia pale Likuyufusi kwenda mpaka Mkenda ya kilomita zaidi ya 120 kwa kiwango cha lami, ambacho nacho tunafikiri ni sehemu nyingine ya vivutio vya utalii kama wananchi watajua, lakini ambayo inaenda kufungua shughuli za kimaendeleo. Kule Mbamba Bay kama nilivyosema, kuna bandari kubwa ya kisasa inajengwa ya zaidi ya bilioni 80 ambayo nayo ikikamilika inaenda kufungua uchumi wa mkoa wa Ruvuma. Hivyo tumeona kupitia mashindano haya au tamasha hili ni vema pia wananchi wakaona siku ile ambapo tutahitimisha kule Nyasa. Lakini kuna miradi mingine ya kimaendeleo imetekelezwa ndani ya mkoa huu kwenye karibu kila sekta, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo, uvuvi, viwanda na biashara. Nayo ni miradi ambayo ni lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi alizozitoa, na kwa maana hiyo nimeona kupitia tamasha hili itakuwa pia ni sehemu ya kuiona miradi hiyo ukiwa njiani kuelekea kwenye eneo la tukio ambalo ni kule Nyasa kama tunavyoenda kuhitimisha. Tutakapomaliza tamasha hili, ni matarajio yetu wananchi watakokuwa wameshiriki wataongeza connectivity ya kufahamiana, lakini vile vile hizo teams zitakazoshiriki kutoka kwenye Toyota brand zitakuwa nazo zimefahamiana, kwa sababu kuna timu mbalimbali mule ndani ya Toyota brand. Kuna timu Altezza, kuna timu Subaru, kuna timu Rumion, kuna timu IST, kuna timu Toyota Hilux, kuna so many teams. Kwa hiyo wote wakikutana kwa pamoja watafahamiana, lakini uzuri ni kwamba Toyota ni affordable kwenye service, Toyota ni affordable kwenye price, Toyota ni affordable kwenye matumizi ya mafuta. Kwa hiyo sisi tunaona tuitumie brand ya Toyota kama sehemu ya tamasha kuelekea kuhamasisha uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mtumie kalamu zenu, mtumie vyombo vyenu kuwahabarisha wanaruvuma wajitokeze kwa wingi kwenye tamasha hili, lakini na wale wa mikoa jirani wajitokeze kwa wingi kwenye tamasha hili ambalo litafanyika kwa siku mbili ndani.
Asante. Awali ya yote nawashukuru kwa mwitikio wenu katika kikao chetu cha leo, lakini lengo kubwa ambalo lililotuleta leo hapa ni kuhusu RUVUMA TOYOTA Festival ambayo inategemea kufanyika tarehe 22 mwezi wa 11 na tarehe 23 mwezi wa 11. Mkuu wa mkoa, napenda kukushukuru kwa jitihada zote ambazo umeweza kufanya kushirikiana na kampuni ya Wategi Traders kuweza kufanikisha hili jambo ili kuweza kufanikisha RUVUMA TOYOTA Festival. Kwa kifupi, tunapenda kuwakaribisha wote mikoa yote ya jirani na mikoa mingine ambao wataweza kushiriki hili tamasha ambalo tumeweza kuliandaa. Lengo la tamasha hili ni kutangaza utalii katika mkoa wa Ruvuma. Kama tunavyojua utalii Ruvuma kuna sehemu mbalimbali, Mount Matogoro, Tumekuwa na zoo ambayo iko hapa Ruvuma. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wote katika hili tamasha la RUVUMA TOYOTA Festival. Asante. Utaratibu wa kuweza kushiriki, tutakuwa na vituo mbalimbali Mbinga, hapa Songea mjini pamoja na Nyasa, ambavyo wataweza kutoa tiketi na pia tutafungua online pia kwa ambao wa mikoa mbalimbali wanaotaka kushiriki na sisi wataweza kuingia online kujisajili na kuweza kuchukua tiketi zako. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina anaitwa Riziki Suleiman Nkya, lakini pia ni mkurugenzi wa Rizex Foundation, lakini pia ni First Lady wa mkoa, mke wa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Tamasha hili la Toyota Festival, ndugu waandishi wa habari na wananchi ambao wanatusikiliza au kutuangalia, ni tamasha muhimu sana katika mkoa wetu. Kwa nini ni muhimu? Tunajua kwamba tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa, na chaguzi hizi ndio sauti ya mwananchi. Ni tamasha ambalo ni la kuhamasisha wananchi kujitokeza. Pia katika kushiriki tamasha hili tutapata fursa mbalimbali. Tutakutana na watu mbalimbali, tutabadilishana mawazo. Tunajua tunapokaa sehemu moja na akili nayo inadumaa. Lakini hata katika vitabu vya dini vimetuasa, hata katika Qur'ani, tembeeni kwa ajili ya kuleta maarifa katika akili zetu, au kutaneni na watu kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Kwa hiyo nawaasa sana katika tamasha hili, sio kitu cha kukosa. Tuje tujitokeze kwa wingi, na pia tunapoelekea chaguzi za serikali za mitaa, tuchague viongozi ambao watakwenda kututetea, tuchague viongozi ambao watakuwa ni sauti zetu za kutuletea maendeleo katika jamii. Kwa hiyo wana Ruvuma, nawaasa sana kama mama yenu, kama mkurugenzi wa Rizex Foundation, mjitokeze kwa wingi sana na mwanze kujisajili. Tumeshaambiwa na mkuu wa mkoa, aliongea kwamba leo ndo tumeanza kuzindua hili tamasha. Basi kama mtakuwa na maelezo au maswali, mje katika ofisi za Watedi, mtaelekezwa jinsi ya kujisajili, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tujumuike pamoja, tujifunze. Kila siku ni siku ya kujifunza katika maisha yetu. Kwa hiyo njooni tujifunze, tubadilishane mawazo na tunyanyuane katika fursa mbalimbali. Na tunajua Ruvuma kuna fursa nyingi sana, kuna kilimo, kuna mambo mbalimbali, utalii. Kwa hiyo njooni na nje ya Ruvuma, mikoa mbalimbali, tunawakaribisha sana. Asanteni sana.
Waandishi wa habari, mimi naitwa John Donasian Njau, ni mkurugenzi wa Prime Automobile Garage ambaye ni wakala wa Toyota katika mkoa wa Ruvuma. Mimi ni wakala wa Toyota tokea mwaka 2004 na tumekuwa tukifanya kazi na Toyota Japan kupitia Toyota Tanzania kwa ukaribu sana. Kikubwa tunachokifanya ni ile kusimamia magari yote ambayo yameshauzwa kwa watumiaji, tuhakikishe kwamba yanafanya kazi vizuri, kwa maana kwamba yaweze kuwa na utendaji mzuri kwa kuhudumiwa, kwa kupata vifaa vinavyohitajika kama spare parts, aina nzuri ya oili na teknolojia pia. Kwa hiyo sikushangaa nilivyosikia kwamba kuna hili tamasha la Toyota ambayo kwa kweli Toyota katika mkoa huu imefanya kazi kubwa sana. Na ni vizuri mkajua Toyota ina brand nyingi sana. Toyota unavyosikia Land Cruiser ni aina mojawapo ya Toyota, Prado ni Toyota, Hilux ni Toyota, Corona, Carina, IST, IC, Cresta, RAV4, Aria, Lexus, Vanguard, Costa, Rosa, Diana, Cressida, Spacio na mengine mengi. Kwa hiyo ukijaribu kuchunguza katika hilo utagundua kwamba watu wengi sana wako katika hii familia ya Toyota, yani kwa maana kwamba wanatumia magari aina ya Toyota. Na hivyo kama mtu anatoka katika hatua A kwenda B kimafanikio, hata kwa kusafiri tu kwenda nyumbani au kufanya shughuli zake, basi Toyota ina mchango mkubwa sana katika mkoa huu. Hivyo sikushangaa kusikia kwamba Toyota wameteuliwa. Ni mawazo ya wengine, lakini na mimi nimegundua kwamba Toyota ina mchango mkubwa sana katika mkoa.
Lazima pia tujue kwamba Toyota imeanzia Japan. Imeanzia Japan mwaka 1937 na ilianzishwa na mtu mmoja tu anaitwa Kiichiro Toyoda, Toyoda, sio Toyota, Toyoda. Lakini kadri wanavyorisishana ukurugenzi na kadhalika, walifikia mahali kwa sababu wanazozijua ndio kabadilisha jina kidogo ikawa Toyota. Sasa sisi tunaofaidika na haya mawazo yaliyokuwepo ni kama sasa hivi tunavyoanza hii festival, hatuwezi kujua mbele ya safari itakuwaje. Kwa hiyo lazima tuwe tunapokea mawazo mapya na tuyafanyie kazi, yawezekana mbele ya safari tukawa na mafanikio makubwa. Labda kama kuna maswali mweze kuuliza.
Labda ushiriki wa kampuni yenu kwenye hili tamasha ni nini hasa? Nyinyi mtadili na kitu gani na kitu gani kwenye hili tamasha?
Kama nilivyosema, mimi niko kwenye private sector na nilivyoomba uwakala walinichunguza mambo mbalimbali, baadaye wakanikubali. Kwa maana hiyo Toyota Tanzania ndio wasemaji wa hawa mawakala wao, yani akina sisi huko. Katika Tanzania nzima tuko mawakala 16. Katika 16 watatu ni matawi ya Toyota Tanzania. Sawa. Kwa hiyo utagundua kwamba individuals walioko kwenye uwakala ni 13. Sasa mimi upande wa Ruvuma tayari nimeshaona kwamba tunalo jukumu la kuhakikisha magari yanaenda salama na kurudi salama, au yanashiriki kwenye hili tamasha katika hali ya usalama. Ina maana kwamba tutakaa na uongozi hapa wa kamati tuweze kuangalia wale wanaopenda kukagua gari zao hapa mjini Songea, au kwa utaratibu mwingine tutakaoona ni kwamba lazima magari hayo yakaguliwe kwanza, tuweze kuona kuna tatizo ambalo linaweza kusababisha ajali au la. Vile vile tutatamani sana wafunge vifaa ambavyo ni halisia ili sije kaleta matatizo. Kwa hiyo.
Habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Maajabu Juma Mbogo, mimi ni mhifadhi. Niko katika wilaya ya Nyasa, hifadhi inaitwa hifadhi ya visiwa vya Lundo na Mbamba Bay ambayo inasimamiwa na TAWA. Nikianza na wilaya ya Nyasa kwa ujumla, wilaya ya Nyasa viko vivutio vya utalii, na kwanza wilaya ya Nyasa imefunguka na inafikika. Wilaya ya Nyasa kuna bandari ambayo inajengwa, lakini pia iko bandari ya Ndumi ambayo tayari ishajengwa. Kwa hiyo ziwa linaunganisha nchi ya Malawi na Msumbiji na Zambia Mashariki. Lakini pia wilaya inafikika, kuna airstrip, lakini pia kuna barabara ambayo ni barabara nzuri, well designed, na ni barabara inayovutia. Kwa hiyo karibuni sana. Na vivutio vya utalii vilivyopo, kuna hifadhi ya wanyamapori ya Lipalamba, kuna hifadhi ya visiwa vya Lundo, kuna fukwe nzuri za Ziwa Nyasa, kuna hifadhi pia ya misitu ya Mpepo, kuna hifadhi ya milima ya Livingstone, kuna bonde la Ufa, kuna utalii pia wa utamaduni ambao kuna ngoma nzuri za asili za Mganda na Chioda, kuna uvuvi na uvuvi wa kitalii, lakini pia kuna kahawa. Wilaya ya Nyasa ina fursa pia za uwekezaji. Fursa zipo katika sekta ya utalii kama vile hoteli na camps, tourism restaurants, lakini pia kampuni za utalii pamoja na usafirishaji wa watalii. Kuna fursa pia ya uwekezaji katika fishing industry, na uwekezaji pia katika vitalu vya makaa ya mawe. Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu wa Tanzania. Na kwa upande wa umesema miundombinu mibovu. Nimetoka kwanza hapa kuongea kwamba Nyasa inafikika. Kwa hiyo miundombinu sio mibovu. Inafikika kwa njia zote. Kwa njia ya maji, kwa njia ya anga ipo airstrip, lakini kwa njia ya barabara pia nyie nafikiri wote mmeshafika Nyasa, ni mashahidi. Nyasa inafikika. Kwa hiyo vivutio nilivyovitaja hapa, kwa mfano fukwe za Ziwa Nyasa, fukwe ziko nchi kavu na ile barabara inafika mpaka ziwani. Kwa hiyo Anytime anyone can access Nyasa. Karibuni sana jamani.